Beatrice Gakeri na Njenga Pemba ni wanandoa wanaoishi na tatizo la afya ya akili. Wamekuwa kwenye ndoa kwa miezi 6 sasa.
Alienda shule lakini hakujua kuandika. Akiambiwa andike hajui. Hata kama nilimpeleka hapa DB iko special unit.
Babake Njenga, Francis Pemba, anatueleza kuwa Njenga aliyezaliwa bila uwezo wa kuzungumza alitamani sana kuoa alipokaribia miaka 30 na kuisihi familia yake kumtafutia mke.
Sasa kwenda kuambia msichana nataka wewe uolewe na kijana yangu, wengine wako wanataka. Wanasema Njenga, mimi siwezi olewa na nani? Siwezi olewa na Njenga. Kwa nini? Kwa ajili walikuwa naona sio 100%. Sasa nikachukua jukumu, Mungu akakuja. Huyu Rakeli akakuja hapa kwa shangazi yake. Sasa ile alikuja akasema nataka bwana, bwana atafanyia kazi, bwana akunywi pombe, kijana muokofu. Sasa ile alikuja tukaandamana mpaka kwa wazazi wake.
Francis anakumbuka usiku wa harusi ya mwanawake, Njenga aliugua.
Juu aliona watu wengi na hii furaha ikazidi. Alikuwa anasema anastuka. Kaanza vituko, kupiga vyombo, kupiga viti. Hata TV yangu aliharibu, aligonga ikaharibika.
Kwa upande wake, Beatrice Gakeri, tatizo lake la akili humfanya aongee sana akiwa na furaha au huzuni mwingi.
Niambia tufanye harusi, nimekubali tu, tumesikizana. Tulisikizana, nimesema nitafanya tu harusi tukae pamoja na yeye. Saa hizi sifanyangi tu, yeye nilikuwa nafanya tu ni kazi ya kufulia watu nguo, kuchoteana maji, kufuriana manguo, kwenda hapo naosheana vyombo wananilipa, na kwenda makibarua kama kung'oa maharagwe.
Elizabeth Sempere, jirani wao wa karibu, anasema wawili hao wamelazimika kuwategemea wazazi wao.
Tukiweza pata mtu wa kuja kumsaidia kuongea na signs, ili hata akienda mbele za mtu akishindwa kutamka neno aongee kwa mikono, itakuwa heri.
Katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok ambapo Beatrice na Njenga hupata matibabu, Ivy Wambui anatueleza kuwa yeye hupata visa zaidi ya 10 za watu wenye tatizo la afya ya akili kila wiki, akisema wengi wa wagonjwa wake wana umri kati ya miaka 12 na miaka 80. Aidha, anatoa wito kwa jamii kuwakumbatia watu wenye matatizo ya akili na kutoa msaada wa aina yoyote ili waweze kujihisi kama watu wengine.
As long as there is social support from the parents, from the community, there is acceptance. You take them as they are. You know their shortfalls. You know these are people who cannot go and become very much economically stable. Give them the financial support, give them the social support at home, and then with medication, they come to a level where they are a bit stable.
Kulingana na shirika la afya duniani, zaidi ya asilimia 25 ya watoto nchini Kenya wana matatizo mbalimbali ya akili. Wengi wao ni wa kike, hasa wa chini ya miaka 12.
It is also an opportunity for all those who are already having depression and anxiety to seek medical attention and even seek help.
So tunaambia mzazi kwamba ikiwa mtoto amekuja akatofautiana na wewe kiakili, muitie yeyote ile, kama ni shangazi, muitie yeyote ile, kama ni mama wa kanisa, waongeleshe huyo mtoto tujue kwamba je, hizo akili zake zitapungua kulingana na hali ambapo ameelekezwa.
Idadi kubwa ya visa hivyo ikikisiwa kutokana na mimba za mapema katika jamii ambazo hupelekea unyanyapaa kutoka kwa jamii. Robbie Omondi, K24.